Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ya 17 na 21 mpaka 25. Tusikilize somo lenyewe. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Na wale watu walikuwa wakimungoja Zakaria, wakastaajabu kukawia kwake mule hekaluni. Alipotoka, hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana.
Wapendwa, Zakaria anaahidiwa mtoto. Yeye na mke wake Elizabeti walikuwa wameendelea sana katika umri. Hawakuwa na mtoto kwa kuwa kama somo lilivyotuambia, Elizabeti alikuwa tasa. Utasa kwa Wayahudi ulikuwa ni sababu tosha kwa mwanamke kupewa talaka. Lakini Zakaria na Elizabeti waliishi pamoja mpaka katika uzee wakiwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Ndivyo tulivyosikia katika somo. Hata hivyo, bila shaka walikuwa wanajisikia wanyonge kwa kutokuwa na mtoto. Ndiyo sababu Zakaria anaambiwa kuwa Bwana Mungu amesikia sala yake. Kutokana na mipango yake, Mungu aliwazawadia mtoto. Zakaria akiwa anasali katika hekalu na akiwa anatimiza wajibu wake kama kuhani, Mungu kwa njia ya malaika wake alimwahidia mtoto. Anasema, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Zakaria alipokea msiba wa kutokuwa na mtoto, msiba wa kutopata mtoto, lakini alidumu katika uaminifu kwa mke wake, akadumu katika imani na kutekeleza wajibu zake, na akiwa katika sala na kutekeleza wajibu ndani ya hekalu akaahidiwa mtoto aliyempata kama alivyoahidiwa. Paulo mtume anasema, je, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tazama barua kwa Warumi sura ya 8 aya 35 na 39. Mpendwa katika Kristo, kusiwepo chochote cha kukuyumbisha katika imani, na katika imani dumu katika kutekeleza wajibu zako kwa uaminifu, na usichoke kumwomba Mungu kwa sala na mwenendo mwema, na dumu katika uaminifu kwa nadhiri zako na ahadi zako kwa Mungu muda wote, nao endelea kwa majaliwa yake Mungu Mwenyezi kuishi hapa duniani. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.